Kuna kitu cha kufanya ambacho hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kukufanyia. Narudia tena, vitu vyote tunaweza kukufanyia, lakini kuna vitu viwili hakuna mtu mwingine anaweza kukufanyia. Mimi Innocent siwezi kukufanyia, Pastor Morris hawezi kukufanyia, mtumishi wa Mungu hawezi kukufanyia, ni wewe mwenyewe. Nashukuru Mungu, mimi nakwambia ukweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja nikiwa primary, tulikuwa tunaenda shule mchana kwa sababu madarasa yalikuwa hayatoshi. Sasa tunarudi jioni, jioni ambao ni muda mama yangu anarudi. Kwa tukirudi jioni tunakula na mama yangu. Kwa atakaye wahi anamsubiri mwingine. Siku hiyo mimi nikawahi, nipo nyumbani. Nimekaa, tulikuwa tunakaa kwenye ngazi kama hii, chakula kinawekwa hapa, mama anakaa huku, mimi nakaa hapa, tunakula. Sasa siku hiyo nimekaa na mama amekuja akaingia ndani akarudi akakaa. Dada mmoja anaitwa Sofia ametulea yule binti, akatuletea chakula ugali. Sasa mama alivyotufundisha nyumbani kwetu, huwezi kula pasipo mkubwa kukukaribisha. Lakini kipindi chakula kiko mezani, kuna maswali ambayo mama yangu alikuwa ananiuliza. Akaniuliza swali, Innocent, ile Biblia ya niliyokununulia unaisoma? Mama ndo aliuliza hilo swali. Nikamwambia mama, ninasoma. Akasema niambie ukweli. Akanibana, akanibana, akanibana sana. Nikabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia mama, sisomi, lakini huwa natembea nao kwenye begi. Kila mahali Biblia yangu nakuwa nayo, kila mahali nakuwa nayo. Napolala kitandani naiweka kwenye mto. Kila sehemu nakuwa nayo hii Biblia. Akaniuliza swali tena, Innocent, unaisoma Biblia yako? Nikanyamaza kimya. Akamshukuru Mungu akaanza kula. Yule mama alikula chakula chote na mboga yote peke yake. Mimi nikiwa namtazama namna hii, nimemaliza kunawa, namtazama namna, amekula, amekula, amenyamaza kimya. Nikasema huyu mama hanipendi, 1 2 3 4. Yule binti akaleta maji, mama akanawa. Aliponawa nikamwambia mama, mbona unakula peke yako bila mimi? Akanyamaza. Lakini akatulia, akafikiria, akaniuliza swali, Innocent, kipindi nakula hapa ulikuwa unashiba? Nikasema mama, swali gani hilo? Ule wewe nishibe mimi? Lakini moyoni kanajiuliza, huyu mama labda kichwani sielewa hicho kitu. Ule wewe nishibe mimi? Haiwezekani. Akaniambia hivyo hivyo na neno la Mungu. Unatakiwa ule mwenyewe, hakuna wa kukufanyia kazi hiyo. Narudia tena kama Maino alivyoniambia, hakuna wa kukufanyia kazi hiyo. Neno la Mungu unasoma mwenyewe. Kama unataka kuishi, soma neno la Mungu mwenyewe. Lakini pia nikaendelea mbele, nikamwambia mama yangu, hii Biblia natembea nayo kila mahali, kwenye begi, naweka kwenye kichwa changu, inasaidia kwa sababu nimesoma seminari dini fulani na kadhalika. Kuna sister mmoja alituambia, kwa sababu tulikuwa tunakabwa nguvu za giza na kadhalika, anasema ili uwe salama zaidi, usikabwe usiku sote ndoto mbaya, chukua Biblia yako weka kwenye kichwa, hautaota ndoto mbaya. Japokuwa tulikuwa tunalala na Biblia kwenye kichwa, lakini bado tulikuwa tunakabwa. Nikajiuliza, au hii Biblia haina nguvu? Lakini siku hiyo nikawa najitetea kwa yule mama, namwambia mama, hata Biblia nalala nayo. Nadhani ukiangalia watoto wa Kristo wengi wanaendaga na shule na Biblia, lakini hawasomi hizo Biblia, kwa haziwasaidii chochote.
Kipindi nimemuuliza mama yangu swali hilo, Mzee Morris baba yangu alikuwa na tabia ya kuleta mikate jioni. Kwa asubuhi mtakula ile mikate. Kulikuwa kuna mkate mle ndani. Akamuita yule binti Sofia. Akamwambia, Sofia, leta mkate. Akaleta mkate kwenye karatasi, kwenye nailoni. Akamwambia mpe Innocent. Akanipa. Akaniambia weka kwenye mdomo. Nikachukua ule mkate nikaweka mdomoni. Akaniuliza swali, umeshiba? Nikamwambia nitashibaje wakati kuna nailoni, sijameza, sijatafuna, sijafanya, nitashibaje? Akasema Biblia yako ukiichukua ukaweka kwenye kichwa haisaidii mpaka umetoa lile karatasi na kuchukua kilicho ndani kuanza kufeed kwenye moyo wako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Biblia ukilala nayo haikusaidii. Ukiweka kwenye mkoba wako haikusaidii. Ili Biblia iwe halisi, fungua hiyo Biblia yako, anza kula kile chakula. Anza kula kile chakula, kitabadilisha maisha yako.